Kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo. Alitaraji kwa sababu ndio mgeni.
Hakika.
Hii ni surprise, ndio mara yake ya kwanza kwa maana anafika alafu anakutana na jana na leo. Hiki ambacho umekiona,
Naam.
pengine ulitaraji kiasi gani kwamba idadi ya watu angekuja kiasi hiki?
Kwanza binafsi ni kwamba sijatarajia kama wanamtwara wangeweza kufika kwa namna hii, yaani ikafikia kwamba wamehudhuria. Jana ni tofauti na leo, jana leo na leo, maanake leo wameongezeka. Hata zile sehemu za kukaa ilikuwa kwamba ni shida sana, lakini hii ni kuonyesha kwamba wamelithamini jambo.
Ilikuwa ni shida. Ndio.
Na katika kikubwa ambacho kimenipendeza zaidi, karibia 90% ni kwamba wamepata nyama dawa, na insha Allah kama tulivyokuwa tumewaeleza ni kwamba watakwenda kufanikiwa kwa kupitia yale ambayo wameyakusudia.
Ndio.
Kila mmoja Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi huko aliko na mambo yake yatakuwa mazuri sana.
Amin.
Lakini pia nimpongeze Sheikh Hamis Suleiman kwa kufanya jambo hili kubwa, kwa sababu ni kwa mapenzi yake na kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu. Si kila mtu anaweza kuchukua muda wake na wakati na gharama kwa ajili ya kuliweka jambo kwa ajili ya watu. Unajua watu wengi hakuweka jambo kwa ajili ya watu ni kwa uchache sana. Mara nyingi mtu anaweka jambo kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake. Kwa hiyo shekhe ameonyesha njia na tujifunze sisi wengine ambao ni wanafunzi wake kwamba shekhe wetu anawapenda sana watu na anawapenda sana wanamtwara. Kwa hiyo hilo tulibebe na tuone ni jambo la msingi sana. Tumuombee Mwenyezi Mungu aweze kumwafikisha katika haya na mengineyo.
Amin.
Lakini ushuhuda ule wa yule mzee wangu ambaye pia ni katika jambo lilikuwa kama alikuwa na tatizo la macho, kijana wake na vitu vinavyomtembea tembea.
Ambaye ana tatizo la macho.
Mimi wakati anakuja nilishtuka, huyu mzee anataka kuongea nini tena hapa jamani?
Tena wala hakuhitaji usaidizi wakati anatembea.
Kwa hiyo ghafla akaja kutueleza mambo mazuri muhimu sana ambayo kwa kweli yametupa faraja na amempa shekhe nguvu sana sana kuona kwamba anachokifanya kumbe watu kinawasaidia.
Ndio.
Kuna watu huwa wamekaa kulaumu na kukashifu na kuponda tu, unaelewa?
Ndio.
Lakini ni tofauti kwa wana Mtwara, wana nyumba tiba na dua. Maanake hawa mara nyingi wanapongeza na kuona juhudi anazozifanya shekhe, na hiki ndio kinachotakiwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Maanake unapoona kwamba kuna neema imeshuka, unatakiwa izungumzie ile neema kama ilivyo. Kwa hiyo mimi cha kusema katika tathmini ya jambo la leo ni ishara ya kuonyesha kwamba watu wamethamini na wamemkubali shekhe na waendelee kufanya hivyo, wasikate tamaa. Lakini tumepata simu nyingi kwamba pale pale wengine baada ya kutoka tu pale ni kwamba kuna mtu mmoja alikuwa kule kazini amepewa barua ya kusimamishwa kazi, lakini bahati nzuri ni kwamba baada ya dua ile tu anapata ujumbe kwa kupitia simu, kwa sababu leo ni siku ya Jumapili.
Ndio. Ya kusimamishwa.
Amepata ujumbe kwamba sasa anatakiwa afike ofisini akakutana na bosi. Imethibitika kwamba ilikuwa ni fitna tu na majungu ndio yamepelekea sababu ya yeye kukosa kazi. Kwa hiyo sasa hali ile imemfanya afurahi sana na ameahidi kutuletea zawadi.
Naam.
Sisi tukamwambia hiyo ahadi yako baki nayo kwanza, hakikisha umepata hiyo kazi kwanza, umerudi na mengine yaendelee. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna watu kutokana na nia walizoziweka pale tayari mafanikio.
Ndio.
Mwingine naye akatueleza kwamba shekhe, mimi nilikuwa tumbo linanisumbua miaka mingi sana, nimetumia dawa nyingi, lakini baada ya kutumia ile nyama dawa tumbo langu limetulia kabisa. Lakini mwingine naye katika upande wa kina mama akasema yeye alikuwa hana hedhi muda mrefu, takriban miaka 6, hedhi hapati. Lakini huwezi amini, amemweleza shekhe akilia kwa furaha kwamba nyama dawa umerudi.
Mzunguko umerudi.
Anashangaa baada tu ya dua ile anafika anakimbilizia zile hifadhi za kina mama zile zinafahamika anapoingia katika ada yake. Kwa hiyo hii na mengineyo, maanake message na simu ni nyingi zilizopigwa kuonyesha kwamba jambo limekwenda vizuri na watu wanathamini kile ambacho shekhe amekifanya. Kwa hiyo niseme wewe ambaye Hujawahi kufika pale ambapo shekhe anafanya dua na tiba hizi, ufanye jitihada za makusudi uweze kufika. Lakini chengine shekhe amenieleza kwamba siku kama ya kesho, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni siku ambazo shekhe anamsikiliza mtu binafsi, yani mtu mmoja mmoja. Unajua kuna watu wengine ni watu maarufu, watu ambao ni viongozi, kuja kwenye halaiki ya watu mtu hawezi, anahitaji kutokana na muda aliokuwepo nao ni mchache, kuja kumweka pale asubiri dua kwanza, kisha apange foleni, inakuwa ni changamoto. Sasa shekhe akasema kwamba kesho siku ya Jumatatu, mtu yeyote mwenye shida ya kuonana naye asubuhi afanye jitihada afike pale, atamsikiliza kwa kimoja baada ya chingine, na pia atatoa nasaha, kwa sababu si pale kwamba tunatoa dawa tu, hapana. Inawezekana mtu akawa anahisi anaumwa, lakini kumbe ni stress tu, mawazo tu, au yani maanake ana gham.
Ndio.
Gham ni ile kwamba amekosa mtu wa kumrai. Kwa hiyo shekhe pia anatoa ushauri, anatoa maoni, anakunasihi kabla ya kukupa dawa. Kwa hiyo ana jambo zuri sana pale. Kwa hiyo wewe unaweza ukafika kwa matatizo yako ya ndoa, kwa matatizo yako ya uchumi, kwa matatizo yako ya maradhi na shida mbalimbali. Fika pale katika nyumba ya tiba na dua, mambo yako yatakuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa kweli, kwa kuwa ile dua nimeifanya mimi, siwezi kuizungumzia kwamba nimefanya vizuri, hapana. Yule ambaye sasa ameisikiliza ile dua anaweza akasema, shekhi, kwa kweli dua ya leo, au msikilizaji kwa sababu anatusikiliza na alikuwepo, anaweza kupiga simu au akatuma ujumbe akaonyesha kwamba ile dua ilikwenda katika mfumo wa namna gani.
Imefanya vizuri. Sasa kama watu wanarudisha chenji pale, mtu anakula nyama alafu anarudisha chenji muda huo huo, mwingine anakula nyama na ananadi swala pale pale bila hata kuambiwa bana, we nadi swala.
Naam. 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 Naam.
Kwa nini tusiseme imejibu hiyo?
Naam. Ni sahihi kwa mandhari, kwa mazingira inaonekana dua ilikuwa nzuri. Kwanza ilikuwa na utulivu sana. Watu walitulia, lakini pia waliitikia dua ile kwa hamasa sana.
Na
Lakini siwezi kuisema mimi kwa sababu ile nikisema mimi watasema huyu ni yule mwamba ngoma anavutia kwake. Sasa mimi nataka msikilizaji mwenyewe ndo aseme kwamba bwana, dua ilikuwa kwa namna gani.
Ndaseme
Kwa kuwa namba anazifahamu, basi anaweza akapiga au akatuma ujumbe akasema kile ambacho kimetokea. Lakini kwa yule ambaye hajafika wala hajajua ni wapi sehemu ya dua, mimi nitakuomba wewe ndio utamuelekeza kwamba pale panaitwaje, kwa sababu mimi sijapafahamu vizuri.
panaitwaje? Panaitwa Ligula pale, Ligula B.
Ligula, Naam, Ligula B hapo basi,
B, barabara ya Runyota.
Runyota kwa Jone.
Au barabara ya kwa Jone.
Lakini kitu ambacho nimejifurahisha sana leo, nimepata lugha za baadhi ya maradhi. Yaani katika kitu
Unaweza kututajia kidogo?
bana wewe, vingine vimechomoka hapa, nimeviandika kwenye ile nini diary yangu, kwamba kitu fulani kinaitwa fulani, kitu fulani kinaitwa fulani. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mimi nikukumbushe tu kidogo.
Kama ambavyo mimi nilikuja kwenu Zanzibar, nikaambiwa bana kanunue njugu.
Naam.
Nilizunguka natafuta njugu, tena njugu zenyewe naambia njugu za kukaanga, njugu za kukaanga, wakati inakuwa kwaje?
Njugu hizi za huku zinakuwaje?
Wakati mimi ninavyojua njugu za kukaanga kule kwetu haziuzwi, kumbe karanga.
Haziuzi, hazipo pale. Karanga ndio. Kwa hiyo nimepata lugha.
Sasa Sheikh Abdallah, nikukumbushe tu ile maneno uliofundishwa.
Ndio. Naam.
Yaani tunasema chiveku. Maana yake pumu.
Naam, naam. Chiveku ni pumu.
Ni pumu.
Kwa hiyo wewe mwenye matatizo ya chiveku tuone.
Wallah. Na mwenye matatizo ya mtomoninga.
Mtomoninga, mtomoninga.
Maana yake kutokwa damu za puani.
Kutoka damu za pua naona hii.
Puani.
Mtomoninga hiyo.
Mtomoninga.
Basi wewe mama yangu huko.
Mimi kushinda bwana Abdallah.
Hapo umenipiga. Na vile jana ulinifunga basi, umenipiga sana.
Ishakuwa makonde ati.
Naam. Kwa kweli nimefarijika sana kwa ukarimu wa Wanamtwara na wametuahidi mambo mengi kwamba watatufanyia. Kwa kweli mimi nawaamini sana.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu uliyekuwepo sehemu mbalimbali, Tandahimba, si wapi huko, Sheikh anapajua zaidi. Wewe pia unaweza ukafika pale katika maeneo ya tiba hii, Masasi ile wallah, basi kokote huko wewe fika hapa, tutaweza kukusaidia.
Masasi ni wallah.
Kama kuna mtu mmoja alinieleza anatoka mbali, nauli peke yake 16,000, kwa hiyo kwenda na kurudi 32,000, lakini kutokana na umuhimu wa jambo akasema mimi nakwenda pale ili nikawe miongoni, sitaki kusimuliwa. Na Warabu wanasema laisa alkhabaru kalayan. Warabu wanasema kwamba kuambiwa sio sana kuona bwana, kuona kuna ushahidi. Mwingine akasema alainu shahid, jicho moja liliona khairu min aladhan, ni bora kuliko masikio mengi yaliyosikia. Yaani kwa jicho moja tu likawa limeona ni bora kuliko masikio 1000 yaliyosikia.
Masikio mengi yaliyosikia.
Kwa sababu nasikia nini, sio mimi nimeona.
Mimi nimeona.
Kuona uzito zaidi.
Hakika.
Kwa hiyo mimi nipunguze maneno kwa sababu shekhe mwenyewe yupo, anaweza akajazia na kutilia nyama.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme wewe ambaye hujabahatika, kesho ni siku yako muhimu sana kukutana na shekhe akakufanyia dua. Lakini wiki ijayo tutafanya pia utaratibu insha Allah, yani kuanzia kesho ndio inaitwa wiki ijayo, maanake kuanzia kesho, maanake kesho tutakuja na jambo zuri zaidi,
Kesho.
Ndio hilo atakuja kutuambia Sheikh hapa.
yani kama
Jambo gani hilo?
zuri zaidi sana ile, yani hilo ni zuri zaidi. Na tunasema idha dhahaba aljamilu yati bil ajmal, likitoka jambo zuri linakuja zuri zaidi.
Linakuja zuri zaidi.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wewe msikilizaji wetu wa HFM jipange kwa ajili ya kusikiliza mambo mazuri. Wabillahi tawfiq. Naam.
Au lile la kutapisha lile. Maana miongoni mwa vitu ambavyo vinaombwa ni pamoja na lile.
Unajua
Nakupa dakika mbili.
Dakika mbili tu zinatosha. Bwana Makani, nipende kuambia kwamba yapo mazuri na mengi sana tuliyokwisha kuyafanya. Mashallah, alhamdulillah, yamewafaa watu. Lakini katika hayo mazuri wengi wamekuwa wakiyataka baadhi ya hayo mazuri yarudie. Kama hivyo unavyosema dawa ya tapisho la uchawi, wengine wanataka ile dawa ya ile jambo letu la nafaka aina 7 na mchanga wake.
Na wengine mpaka wanaimba huko mtaani, kumkumia habibi kamtanam.
Wengine wanataka kumkumia habibi kwa wale wasiotaka wasiopata waume au wake, lakini wengine wanataka yale mafuta ya nuru yarudi.
Naam.
Naam.
Sasa ala kulli hali kwamba yote kwa yote tumekubali na tumeyapokea hayo. Sasa tunaanza na mojawapo katika hayo.
Okay.
Wiki ijayo tunaanza na Zaiti Nur.
Na mojawapo kati ya hayo Zaiti,
Mashallah.
Nur ya Nur.
yale mafuta yale yanarudi ya nuru yale.
Lakini sasa yameboreshwa zaidi.
Naam.
Yameboreshwa zaidi ya zaidi yani. Kwa sababu kadiri unapofanya vizuri kuna mazuri mengine hudhihirika kwamba kama ingekuwa hivi ingekuwa ni nzuri zaidi. Unajua kuna nzuri na nzuri zaidi.
Na mzuri zaidi. Sasa shikia hapo, nataka msikilizaji aandike hii namba kwa ufasaha.
Hakika.
Naam.
0 7 5, nahitaji ile nyingine, 0 7 1 3 43 98 91. Hii ndio namba ambayo utanipigia simu wakati huu. Yaani wakati huu nazungumza, wewe nipigie simu kupitia namba hii 0 7 1 3 43 98 91 ili tupate nafasi ya kumuuliza Sheikh hapa.
Hakika.
Piga, unaona wanabipu sasa.
Apige moja kwa moja hapa studio tutamjibu inshallah.
0 7 1 3 43 98 91. Napokea simu. Pole sana. Tumsikilize. Hello.
Halo,
Habari yako?
nzuri za muda huu.
Salama. Tunazungumza na nani?
Unazungumza na Sarafina kutoka Majengo, Mtwara.
Karibu.
Asante. Swali langu linakuja hivi, hiyo tiba ina gharama ya shilingi ngapi au hamna kiwango chochote?
Okay, asante sana. Utajibiwa na Sheikh hapa eh?
Haya, asante sana.
Asante sana. Endelea kusikiliza Nyumba ya Tiba na Dua ambayo inaruka hapa.
Haya, asante.
Sheikh, umemsikia?
Anasema hiyo tiba ina gharama kiasi gani? Sasa kwanza hapo ni neno la fumbo, hajabainisha ni tiba gani anayoitaka, aidha ya nyama dawa au kama alivyosikia kwa mwenzake.
Hii nafikiri hii ambayo ameisikia hii ya nyama dawa. Nafikiri hii ya nyama dawa hii.
Ala,
Maana hii ndio imegusa wengi.
sasa hiyo imepita wiki yake.
Kama nataka ya kwake peke yake vipi sasa?
Hapo sasa ndo mtihani, aje tutaongea zaidi inshallah.
Haya, dada yangu Sarafina, unaweza uzuri uko hapa hapa Majengo Mtwara. Kwa hiyo unaweza kusogea Ligula B pale barabara ya Lunyota, alafu utakutana na shehe.
Inshallah.
Lakini namba hiyo uliyopiga, tukimaliza hapo unaweza kupiga tena kwa ajili ya maswali zaidi ya hayo.
Hakika.
Sasa muda unakimbia. Niwape dakika moja moja za kumalizia.
Mimi nipende tu kumwambia msikilizaji wetu kwamba kesho ni siku ya Jumatatu. Ni siku ya Jumatatu ambayo tutaanza kuelezea na kudadavua tena kwa mara nyingine faida na matukufu yanaenda kupatikana katika mafuta ya Nur. Kwa yule ambaye aliyekwisha kusikiza katika mwezi uliopita ule, anajua nini tunachoenda kukielezea, na yule ambaye ndo kwanza na analisikia hili, basi inshallah ajitahidi hapa hapa HFM 94.9 kila ifikapo saa 3 kamili ya usiku mpaka saa 4 ya usiku atakuwa ameambua mambo mazuri. Lakini nipende kuambia kwamba kesho Jumatatu, Jumanne na Jumatano na Alhamisi ni siku ya kumsikiliza mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo wewe ambaye una matatizo yako, una shida zako, mikosi, nuksi, mabalaa, matatizo ya aina mbalimbali, njoo kesho tuweze kuongea. Njoo tuweze kuelezana kwa undani kabisa nini kinachokusumbua katika maisha yako na kwa mtindo gani tunaweza tukaweza kusaidiana. Na si tu udhanie kwamba kuonana na Sheikh Hamisi Suleimani ni kuna pesa. Pengine mambo mengine tunasaidiana hata kwa ushauri tu. Yaani ushauri pia unaweza kufungua akili yako kwamba kweli sasa mimi niko wa namna hii, inatakiwa nibadilike katika mazingira kadha wa kadha wa kadha. Kesho njoo kwa idhini yake Subhanahu inshallah.
Amin. Dakika moja Sheikh.
Naam, ni kile ambacho amezungumza shekhe wangu hapa Sheikh Hamisi kwamba kesho ni siku nzuri kwako wewe msikilizaji, ikiwa unahitaji kusikilizwa na shekhe, na kesho hakutakuwa na watu wengi sana, maanake utapata muda mrefu. Sababu kuna mtu mwingine anataka aongee na shekhe masaa 3. Kwa hiyo kwa kesho anaweza kupata akaongea akasikilizwa mpaka yale ya kwake yote yakaisha. Kwa hiyo
Kumbe na ndio maana wanalalamika, wanakuja pale kwambia mimi nimefika hapa saa 2 natoka saa 11. Mtu akiingia pale anasimulia story kuanzia utoto.
anataka kuelezea tangu alipozaliwa na nini. Kwa hiyo tunahitaji mtu akifika ofisini azungumze point zile ambazo zinamsibu kwa sasa. Kwa hiyo mtu mwingine anapenda tu kukaa na shekhe, anaelezea story alipozaliwa, jua siku ile ilifanywaje, alafu ikawaje, sijui sasa hizo zote hizo zinachukua muda mrefu. Sasa unamuuliza, sasa lengo nini hasa? Mguu unaniuma. Sasa ungesema tu mguu unakuuma mama au baba. Kwa hiyo yote haya tunavumilia kwa sababu ni watu wetu na tunahitaji twende nao vizuri. Kwa hiyo kesho ni siku muhimu sana kwako. Popote ulipo, Mtwara hii, Lindi, wapi, kokote tu wewe fika Ligula. Ndio Ligula B pale, mtaa wa Migo, sio?
Ligula B, barabara ya Lunyota.
Mitaa hapo.
Ya kwa Amigo pale.
Basi kwa Migo nitafahamu tu, sio?
Naam.
Nitafahamu, billahi tawfik.
Amin. Na hivyo ndivyo ambavyo sisi tunamaliza, na nikutajie tu zile namba ambazo wakati sisi tunatoka hapa unaweza kupiga kwa ajili ya maswali mengi zaidi hayo. Pengine umeweka vocha ya muda mrefu, sasa unataka uanze kumsimulia Sheikh kuanzia mwanzo huko, basi mpigie kupitia 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au ukiona namba hiyo kila ukipiga iko bize, basi piga namba hii pia 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Uzuri shehe ana masikio mawili, kwa atapokea huku atapokea huku, alafu ataweka. Sasa ataanza kuzungumza na nani, hiyo ni juu yake, lakini piga za namba zote mbili utapata huduma. Nikukumbusha tu kwamba kipindi hiki ambacho unakisikia hapa na yale yote ambayo unayasikia kutoka Nyumba ya Tiba na Dua unaweza kuyapata kwenye account ya YouTube channel. Ukiandika tu Nyumba ya Tiba na Dua pale una kupata yote ambayo yanaendelea, lakini hata hiki ambacho kinaendelea hapa pia kinaendelea huko kwenye YouTube account. Mr. Stuart Nas amesimama vizuri kweli kweli kule, anahakikisha kwamba kila kitu kinapanda kwa wakati na unakipata katika hali iliyo na ubora kweli kweli. Niseme tu shukrani kwa wote ambao wametusikiliza kuanzia mwanzo mpaka tunakwenda kukamilisha. Tukutane kesho kwenye wiki mpya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na mada mpya ambayo tumeambiwa hapa kwamba mafuta yale ya Nur kwa maana ya Zaitul Nur yanarudi tena, yale ambayo ni mchanganyiko wa mafuta zaidi ya vitu vinane. Sasa tumeambiwa kuna vitu vingine vimeongezeka, ni vitu gani? Tutakwenda kujua kuanzia siku ya kesho. Tukutane kipindi kijacho, tuseme bye bye, usiku mwema, wabillahi taufik illa albaitul haram. Huyo anapita huko chini.